Imebaki wapi? Ujinga tupu. Stupid people. Wetujaza hapa na ujinga zao zenye hata tuweza ni nazo kila saa wanatujaza na ujinga na ujinga yenye hata tuwezi tukakaa. Who the hell do they think this people? Who the hell do they think they are? Huh? Wakitaka kuanikana si wanikane kama wanajiamini, wa matakataka. Wanatushtua na vitu za ujinga aje? Guys, hebu tapuru tufike 25K. Ati account imeisha. Niliona yako imeangusha Zubeida. Niliona account yako imeangushwa. Nimeona ni account yako imeangushwa. Guys, I want to tell you something. Now take it from me. Nimewaambia there is no kuanika Big Daddy ataanika Pesh. There is no kuanika Pesh ataweza kuanika Big Daddy. It is all bullshit. Hata jana Kolo akipiga kelele alikuwa anapiga kelele kwa sababu anataka mboka. Unasikia? These people know how to use this platform to get money. Kolo alikuwa anakuja na story akisema ako na video, sijui recording, sijui nini, because he wanted people to send him money at your release. Umesikia? Alafu ataenda huko atengeneze kitu akutumie ya ujinga. Alikuwa anataka mboka, ni pesa alikuwa anatafuta. These people will use you. As long as nyinyi ni wajinga hapa, mtatumika mpaka mshangae. Nimewaambia. Hakuna ati umeona matako. Matako inaweza kuwa hata yangu. Chekesha. Matako ni ya nani? Nyoo, unasikia? I've told you hakuna kuanikana hao mapumbavu wanaanikana hapa. So don't even waste your time ati mko pale mnawasikiza. These people, and I've told you, mtu ako desperate, amenyang'anywa work permit yake haikukuwa renewed. Ndio mnamuona hapa kwa TikTok anakaa kama ni nini, container ya makojo imemwagika chini. Ako all over the place because he's dealing with other issues from immigration. Asijifanye hapa eti ati anawa, ati sijui nini nyoo, hakuna. Ni work permit haikukuwa renewed because anakuwa investigated, lakini ako hapa anajifanya ana, yani is all over the place. Kwani nyinyi hamjui kuona mtu akiwa na shida? Kama mjui, macho zenu zimefumbuka. Mtu asiwadanganye. Hizi stories zenye anakuja nazo hapa ati kuanikana sijui nini, these are all planned. It's just a decoy. It's a decoy to keep you off the real issue. The real issue here is immigration. Nimewaambia. Ehe. Hapo tu, hakuna kitu ingine. Kazi hakuna. Mtu alienda akatafuta nini nyumba na hakuna wanawake wa kumpatia pesa tena. Joy Joy hana pesa saa hii tena ya kumpatia. Unasikia? Na kuna deni ya $11,000 mtu anadaiwa. Chekesha. Msijifanye hapa ati what? Guys, I've told you. Let nobody lie to you on this platform. Ati mna pay attention kwa hizi stories ati mtu anakuja hapa kushtuka saa yote anafungulia live ati oh, ati nitakuanika ati sijui nini. Utaanika nani? Anika kama unajiamini. Cha kuanika watu na mdomo bwana. Si unajitambuanga? Anika tuone. Kama unajitambua kama we ni Big Daddy, anika tuone. Ala. Why you beating around the bush? Ati sasa ndiye anajifanya ati Pesh alikuwa ati ni mwanamke psycho na mkitombana kukuwa psycho. Sasa ndio unajifanya ati Big Daddy ati Pesh ni nini? Ati Pesh ni psycho. Ukimtomba hakukuwa psycho. Hukujua unatongozana na psycho. Unachukua mwanamke mwenye alianika kinembe yenye we mwenyewe ulitoa nje, unajifanya ati sasa ati humjui. Kwenda huko. Cha kutusumbua hapa kwa platform. Deal na issue zako za immigration manze, wacha kutusumbua. Umesikia? Hakuna wamama wa kukulipia rent tena. Kazi pia ndio hiyo, huwezi pata. Juu permit hakuna. Joy Joy naye hela zimeisha. Hakuna pali utapata hizo pesa tena. You are no longer going to be using anyone. Alafu sahii mtu kama hana pesa kila siku ana threaten wanawake ati nitakuanika, nitakuanika. So what kama ulienda ukashikana na mwanamke kwa choo? Unataka tufanye nini? Si ndio tulikutuma ukashike? Saa ile ulienda kulambana, tunakuja kutuambia tulilambana na Magda. So what? What do you want us to do? Unataka tumchekelee ama unataka tumwaibishe eti ulisema ulimlamba kuma? What do you want us to do? So what if you come and mention Winnie C? Una mention Winnie C because unataka kumblackmail. Winnie C, don't fall for that blackmail. I've told you don't. Unasikia?
Big Daddy akitaka kukuanika Winnie akuanike. Umesikia? Tuko hapa, tutakudefend, tuko hapa, tutasimama na wewe, tutamkanyaga asubuhi na jioni mpaka kichwa yake ipasuke, hatutamwacha. Don't ever let no woman in the US fall prey to this stupid man's crap ever again. Nimewaambia, acheni huyu mwanaume akitaka kuwa blackmail our blackmail. Guys, tumeshaona vinembe, vinembe zitoke. Kwani nani ajui kinembe haikai poa? Si tunaona vinembe zetu kila siku. This time women, let Big Daddy do his worst. Kinembe itokee, kwani ni kesho? Unasikia? Let him do his worst. We have entertained this man for so long. Ametuweka mateka, ati tuko pale ati tunaogopa ati ataanika watu. Ataanika nani? Hala, wacheni niwaambie, msiogope huyu mjinga. Don't ever be afraid of this stupid man mwenye amekosa malezi mapoa kutoka kwao. Unasikia? Mwacheni akitaka kuanika aanike kila kita. Kinembe ni kinembe, vinembe zetu zote ni sawa. Kitofauti ni wengine hawana zilikatwa, wengine zao ni refu, wengine zao ni fupi. Otherwise kuma ya mwanamke ni ile ile, hakuna tofauti. Mtoe sawa? Ehe, hatuogopi. Unasikia? Hautatuweka mateka. Other men all over the world are discussing the war in Iran. Big Daddy and other men from Kenya are discussing Kinembe. How foolish. Ati hawana kazi ya kufanya saa yote wakikaa wakijiweka kwa vikao, wanaume wa Kenya wa TikTok wakiwa kwa kikao wanadiscuss matako za wanawake na mavinembe. Wajinga. Hiyo ndio kazi yenye wanafanya. Zero brain. The only thing yenye wanafikiria ni kutombesha wanawake kwa platform. Ati mwingine jana alikuwa Kolo amekaa kwa platform eti anasema ati kinembe itatoka na bibi yake alianikwa na ni yeye ndiye alianika bibi yake. Imagine a man like that trying to discuss stories za kinembe na yeye ndiye alipost kama skama akaanika bibi yake. Can you imagine? Ati ako pale anajaribu kuplay the clean man, ati sasa ati ako na chai. Uko na chai na we mwenyewe ulitengeneza chai ya bibi yako, ukatoa uchi ya bibi yako we mwenyewe, we Kolo. Ati imagine watu wamejaa pale eti wanasikiza Kolo, Kolo mwenye alitoa kinembe ya bibi yake nje, uchi ya mwanamke wake, mpaka akakuwa desperate, akaenda kwa Twitter, anaenda anaweka ndizi kwa mboro yake, anafungafunga na blada, alafu anatuwekea akishavaa longi, ati anatujaribu kuonesha watu ati ako na mboro kubwa. Mjinga. I've told you guys, give this men a black fucking out. Unasikia, give them a blackout. Give these idiots a blackout. Stop listening to their stories. Nimewambia. Wapatieni hao watu ma blackout, mjishughulishe na vitu zenu. There's so much we can discuss on the Kenyan platform. We cannot be concentrating on these stupid stories from Seattle. Mnasikia? Nimewambia. Na wacheni niwaambie, let no woman on this platform be afraid of Big Daddy and his cronies. Ati tutakuanika. Anika Big Daddy, I dare you. Weka. Siweke. Hala, mwingine pale eti wanajaribu kutushtua na mboka. Juu wanafikiria watu wanatafuta chai, ati atalipwa pesa, ameenda kufungua live. Mimi niko na mapicha, so what? Weka. Weka, unaekea na unatuambia kwa nini? Si uweke. Hai, ati niko na picha ya uchi, ati sijui nilikudinya mkundu. Hata we Big Daddy si unadinywa mkundu na kina Steve Nice? Si mnadinyana mkundu na kina Steve Nice na Menas? Kwa nini mnashtuka? Si mlifanya threesome na kina Menas? Kwa nini unafikiria we kudinya Pesh mkundu ndio inatushtua? Si nyinyi mlidinyana threesome mkiwa na Steve Nice na Menas? Why do you think wewe kudinya Pesh mkundu inatushtua? Nyo, dinyaneni, mwanikaneni, we will move on. I've told you, we are gonna move to the next thing. Kwani who do you think you are? Unafikiria tuta dwell on that? Nimesema guys, akipenda aoneshe kuma, matiti, kila kitu yenye anataka kuonesha. Awache kujifanya hapa ati anaonesha picha ya matako yenye amedownload kwa internet. Coward. Useless coward. Useless. Nimesema there's nothing that Big Daddy can tell us here. Kwenda huko. Hey, na ni vizuri kimemramba Pesh vizuri na hizi vitu zinafanyika because listen, when I tell you women that an abusive man will also abuse you too, hamsikiangi. Ati unafikiria mwanaume mwenye anadhalilisha mwanamke huko ati wewe pia atakupenda? Nyo.
Ona sasa vile unakimbizwa kwa platform, huwezi hata kulala. Uko huku akifungua live umeingia kwa choo, unahara, unajipanguza matako, unaangalia anasema nini, maharo ingine inafuata, unaangalia next amesema nini, unaruka kwa maplatforms kama kuku, umekuwa kama kunguru everywhere, moving like a mad woman. Na unasema ati hutaki kufanywa kama psycho. You are already a psycho, my dear. You are a psycho because you are opening a live. Haulali, ulali. Umekuwa ukijaji watu hapa eti hawalali. Ona wewe sasa vile ulali. 24 fucking 7 you are on the live, checking what is going on, watching what this person is going to be saying. Angalia vile umejieka slave. You are scared like a chicken. Unasikia? Ati mwanaume sasa ati anakupiga picha kama umelala na magla. Hey, guys, watu wanalanga na glasses kwa kitanda. Siku hizi watu hulala na maglasses. Ati mwanaume, imagine me, Diana Rose. Hey, ati Big Daddy akuwe na picha yangu. Eti amenipigia simu kwa video. Ui! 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 Hey! Hiyo siku nawaambia nitatoa kuma yangu na mkono zangu na nivunje, nipasue pasue, nitupe huko, nijikute. Mimi Diana ati niko pale ati yani women, yani don't you have pride? Don't you respect yourselves? Yani how does any woman have the audacity to even type for Big Daddy? Hi, how are you? I love you, I miss you. Ui! Afadhali hata nichukue sufuria nitombeshe. Ui! Ui! Ai! Ati alafu unapata hao wanawake wamesimama hapa kwa platforms eti wanatu address. Mimi nimesema mwanamke yote amewahi tombesha Big Daddy ni chakara, ni takataka, ni mjinga, useless, bagamania, stupid, pig-headed, inexposed, backward, loathsome, gruesome woman that I would never even want to address. Ai, mimi Diana nijikute yani ati mwanamke ametombana na Big Daddy ati asimame hapa kwa hii platform ati anani address. Ui! Ui! Maye, maye. Ui, maye, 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 najisi. Ai, najiheshimu. Afadhali nichukue cactus niingize kwa kuma yangu. Hala? Ei, yani una chat na takataka. Una chat na trash. Bottom of the barrel pit. Takataka yenye yani chiek. Beo lich boingo kata chiek. Ati umekaa naye kwa platform. Ati uko pale your address. Ai! Mimi nitoke kwa nyumba yangu. Nibebe hii kuma yangu hii. Ai! Nipande gari ama ndege. Ati niende pale niende ni kusalimia mimi. Alafu unaenda place yenye mwanaume hana makao, anakuingiza kwa manyumba za sijui Steve Nice, uende ukae huko. Alafu anakuweka mbele ya wanawake wenye hausikizani nao, unakaa sijui na kina matako simiti. Ati ujilipie ticket uende upeleke kuma yako itombeshwe na mwanaume mwenye hana makaratasi, hana kazi, hana mbele, hana nyuma, ameabandon watoto, ametombesha kila mtu takora yote ya Amerika. Hajui hata kesho ni nini, kesho kutakuwa na nini, hajui watoto wake watakuwaje kesho. Ati umejibeba na heshima yako yote kama mwanamke, ati unaenda pale kujipresent. Woo! Achayo ja Joyce. Wacheni niwaambie, ikifika hapo nitaingiza hii JBL ndani ya kuma yangu ikalie huko itulie. Mimi Diana Rose nyeye nyo kikiuda akweri nijikute siwezi, na nimepiga kwa wanawake wa TikTok, anzeni kujiheshimu. Nimepiga uwi mayo na nimewaambia start respecting yourselves on this platform. Nimesikia tena hapo Mama Sita eti amekuwa kwa platform na Steve Nice, Steve Nice akimwambia ati baby, akijaribu kumuita pet names. Hivyo ndo vile wanaanzanga. Nimewaambia wacheni kupatia wanaume wa TikTok nafasi ya kuwaita pet names aki. Ati oh, the thing that you did for Nyako. Ati I was coming to revenge. Revenge sindushi. Hey! Revenge nkwa. Hai!
Yawa Nyasaye wuora, mimi Diana ati nilisikia mwingine pia fala mwingine huko ati aliwahi chukua matako zake akatumia Big Daddy. The age of desperation, the length of desperation. Ooh, nijikute mimi Diana Rose ati niko kwa platform ninaongea nikijaribu kutoa maoni yangu nikikana hiyo chokora na hiyo takataka kando yangu. Mimi Diana Rose nimesema nimedeclare war. I've declared war. Big Daddy, I've declared war. Mpaka mwisho nimedeclare. And nimesema nitamchamba, nitamcall out, nitamreport every day. Every live ameweka natuma kwa polisi. Everything ameweka natuma kwa polisi. I'm doing it for women. Nisikia? Nimesema ni mimi nitakuwa nafanya hivyo. Ninamgoja hivi. Na ngoja anika Big Daddy kama unajiamini. Weka. Unasikia? Umesikia? Umezoea wanawake sana kwa hii platform. Umekuwa ukithreaten wanawake sana kwa hii platform. Unasikia? Sahi nimeingia kwa hii vita kieleweke na hivyo tu vile iko nimekuambia aneman kodi. Mimi Diana Rose. Mimi by the way sikujali. Sikuogopi na sikujali. Na mimi naweza fika mpaka hapo Seattle. Live live unione hivi. Unasikia? Nimesema anika keti. Kama we ni mwanaume kamili, weka. Anika, nimekupea chance. Nataka kukutambua kwa hii platform leo. Nione kama we ni mwanaume unajipa. Anika. Keti, weka. Wacha kutuletea picha zenye umedownload kwa internet za AI. Ati unatuletea kama analala kwa kitanda. Nyo! Anika video. Kama unajitambua, tuwekee. Wacha kuja hapa kutushtua eti watu wanadinywa kwa mkundu. Wewe pia si unadinywa kwa mkundu? Si mnadinyana kwa mkundu wewe na Steve Nice, unatushtulia nini? Kila siku hii takataka imetuweka hapa kwa platform. Nyo, ati oh, nitakuanika. You can't expose me, you can't cheat me. Sijui viti, mara kijiko, mara spoon, mara kisu, mara nyanya na kitunguu haikununuliwa na Kemi. Sijui nini carpet imefanyika, sijui nini. Bedsheet sijapatiwa na Joy Joy. Sijapatiwa pila ya kulalia na Joy Joy. Kitanda yangu sijui Alwochi ndiye alikuwa anafaa kununua. Mjinga. Ameweka wanawake ni kama ni tools zake za kutrade na kuchezea. Takataka hii mjinga. We useless man we, nimekwambia anika, tuko hapa na wewe. Ndio utajua kati yangu na wewe nani ako na makaratasi. Jinga hii. Ati uko hapo unashtua watu kila siku ati this woman, ati tena ako kwa recording akisema ati oh, this woman, guys, let me tell you, this woman, I want to do for her the same thing. Ati ana address Pesh ati the same thing ati Pesh alifanyia Nyako ndiye anataka kumfanyia. Mjinga. Not even acknowledging the fact that he harmed another person. He wants to make it like a competition. Yet he doesn't know that what he did is still there. That trauma bado iko. Ati sasa anafikiria yeye ndiye atakuja kutengeneza level playing field. Jinga chieth guok mokinyi. Dhi milri kucho ndoch guogni. Hata nyisi an kodi mpaka mwisho. Hey, hey, niko na wewe mpaka mwisho. Unasikia? Big Daddy, niko na wewe mpaka mwisho. Hakuna ku back down. Umesikia? Na wenye wanasema ati sijui Pesh, Pesh, by the way, anza kutumia akili. Nimerealize wewe ni mwanamke mjinga sana. Kumbe unakuanga thick hivi. I didn't know you're very stupid. Ati mtu anakuambia there is somebody that is lying to you that Pesh wewe ukiwa hapo Germany, ati Big Daddy akikuanika kama uko Germany, ati utatravel ukuje Kenya, ukuje America ushtaki Big Daddy. Kichwa pomblo wewe. It doesn't work that way. It does not work that way. Umesikia? Ni nani anakuadvise? You think it works that way? Kwani unafikiria Germany na America ni jurisdiction moja? My dear, it doesn't work that way. It doesn't. Unasikia? It does not. Even when you come here at you are reporting Big Daddy, whatever happened to you must have happened when you were here. Umesikia? So ukikuja hapa, wacha nikufundishe kichwa pomblo because we ni mjinga. Ukianikwa unafaa kuripoti Germany first. Bijinga, dunderhead, zuzu. Una report Germany kwanza Ukisha report Germany, the German police will contact the American authorities. And then you come after the American authorities have already been given that report. Unasikia? Ndio una travel kichwa pomblo. Ati unafikiria unaweza tu kutoka tu Germany mijinga, ati umepanda ndege tu unakuja kuripoti Big Daddy. It doesn't work that way, my friend. That shit doesn't work that way. Unasikia? Kwani hujui kwa nini Samir kesi yake ilitupiliwa asubuhi? Si kwa sababu wanawake wajinga mtaratara na mitotos walikuwa wameingilia wakamisadvise mtu. That is how your case gets thrown out in the morning. Unasikia? Wacheni niwaambie kitu. Wanawake wenye Big Daddy amekuwa akiwataja na wako hapa US, you guys need to do a joint report for Big Daddy. Mimi sitataja Magda because najua Magda naye ni weakling, sijui kama ni pombe zimemwingia kwa kichwa, she can't do shit. But I'm telling you, wengine wenye wametajwa, don't be afraid to put this motherfucker where he belongs. Unasikia? This piece of shit needs to be put in the trash where it belongs. Ametuchosha mjinga hii. Katakataka. Kila siku anatubwekea hapa kwa platform na vitu za ujinga. Kwani you think you are the only man that has a penis, Big Daddy? In kendi eme in gi chund America kai. Shit. Utafikiria ni yeye peke yake ndiye anakuanga na mboro kwa hii dunia. Everywhere unaona hiyo kichwa yake kubwa chafu. Hii, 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 anajiexplain. Yaani mpaka TikTok ina kudisgust, unasikia kutapika. Hai, ukipiga kona huku unapata kichwa yake kwa doli. Upige kona huku unapata kichwa yake huko kwa Melanie. Upige kona huku unapata kichwa yake huko kwa TikTok wiki hii. Ukipiga huku kona chini, Udaku Trends ameweka hiyo kichwa yake kubwa huko ndio unakutana nayo. Ushuka huku chini, jasho la kisusu pia na hiyo kichwa yake. Ai, sick. We are tired. Kwenda kabisa. Takataka hii. Acha kutusumbua na vitu zako za ujinga. Hey, chiata. Dikucha. Anika kama unaanika haraka haraka, acha kutuwestia time. Chiadni. Ati yo, gima nitema, what he did, sijui ye. Mwanaume mkubwa ako na watoto watano. Ako na watoto watano. Has achieved zero, nothing. The only thing this man has achieved is kuanika vinembe za wanawake na kurekod watu. Stupid. Kila kitu tu. That's the only thing yenye ako nayo ameachieve. Hakuna kitu ingine. Ebu blockini huyu meet the one. Make sure you block that person. Moderators, peleka meet the one Shakahola immediately. Sitakangi mtu mwenye sijai mkosea akikaa kwa platform anajaribu kugaslight issue zangu na anijui. Peleka hiyo abebe patipati zake mara moja na ajiendee kabisa, sitaki kumuona. Ajiendee haraka huko. Thank you, moderators. Yaani nakwambia mi nashangaa huyu mtu ako all over the place, ni kama maharo ya mtoto. Ushaona mtoto akihara, unajaribu kumpanguza, inamienda kila mahali, anafanya hata TikTok inanuka. Unasikia? This person is destroying the Kenyan TikTok, making it smell and stink. Everywhere you turn, you are seeing him with his nonsense. Shit. Hebu msikizeni hii umbwa, ngoja nitafute hapa. Zubeida, mambo.
Poa sana Diva.
Ngojeni ni takataka ya mtu.
Guys, ni follow, follow, follow my account kindly.
Ala. Nye, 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 nye. Everywhere ni yeye. Wajinga.
Kinembe atanipigia simu aniambie, na unajua hakuna kinembe ulilamba inakurudia nini?
Anajaribu kukufeed.
Yeah, like ataniweka kwa ujinga yani mpaka unachoka akili.
He's trying to feed you and twist your brain.
He has nothing to do, ako na 24 hours ya kunini, mimi niko job, I have my shit to do. Yes, sasa ako jobless, ako na 24 hours ya kurant na
Lakini
Nimewaambia hakuna kazi Pesh pia ako nayo. Take it from me. There is no job that Pesh has. Hakuna kazi Pesh anaenda. Ukienda kazi sio kila siku na kuja hapa kutupigia kelele eti you have a job to do, eti unaambia watu uko kazini, unaenda kazini. Nyo, huyu haendi kazini. Nimewaambia hakuna hata moja. Vile ameshinda hapa hivi kwa TikTok asubuhi na mchana, kama ni watchman, yani ni watchman wa TikTok akiangalia what is going to go on, ni nini inaendelea, hakuna. Nimesema take it from me, this one is unemployed. Hiyo story yake ya job ni vako jaba yenye mnaambiwa tu ndio mwanze kufikiria eti ako busy. Hakuna, kuna hata kazi hata moja ako nayo huyu.
kunywa pombe na kukaa maisha yenye mimi sitaki. Niombe mimi hiyo life yako ya kunywa pombe 24/7 mimi sitaki. I don't want to live
Chekesha, utaki hiyo life lakini mboro nayo unataka. Nyo. Hey.
Mtu anasema ati hataki life ya mtu lakini anaenda kutombwa na huyo mtu. Guy. Ai, lakini wanawake si mnapenda kujifanya kwa hii platform. Ati utaki, utaki na unaweza kulala na huyu mtu kwa kitanda ambako umtolee suruali. Mjinga. Ati sitaki, sitaki hiyo life yako. Utaki life yake lakini unaweza utaka mboro yake.
Fucking life like this. Mimi niko na watoto na niko na maisha yangu. Unakaa ni kama hutaki kuamka kesho, unaishi tu for today.
Pesh, unaona mtaa wangu.
Ati hauna maisha kesho uishi for today. Hukujua hizo vitu? Si ulienda mpaka Seattle ukamwona hana makao. Ui, ai jamani, ati mimi nijikute ati nimetoka mahali kwenda kuona mwanaume na nimejilipia ticket. Hebu anzeni kufikiria bwana wake. Bahati yake sijapata hiyo recording ya ujinga yake. Sijaipata hiyo recording, nilikuwa natafuta.
Ndio aendelee kufanya nini? Kumfundia nyumba, which is okay. Hata amuunblock aendelee kufund nyumba, amtumie amtumie mpaka nyumba ijae TV, whatever it is, it's not my problem.
Of course it is your problem. You wish you could do the same. That's why you're talking about it. You want to also take care of this man the way other women are doing it. That's why you're in that space. Allah. We pia unataka ingekuwa ni wewe ndio umeoda hizo viti. Kwani tunajifanya kwa nini? Wacheni niwaambie kitu. Wanawake wote wamekuwa na Big Daddy ni wanawake wa kumlisha. Umesikia? Utamlisha mandizi, umlishe viazi, umlishe juice, umnunulie machungwa, umtolee, umpatie kwa mdomo yake. Si nilisikia hiyo takataka akisema ati wanawake wote amewatongoza ni wanawake wenye yeye mwenyewe alienda tu kuambia stori za love. Hakuna. All the women that have been with this idiot ni wanawake wenye wamekuwa wakimpatia pesa. Unasikia? Na angalia, I've told you, kama umewahi kudinywa na Big Daddy, kama umewahi date Big Daddy, nimekudharau, nikakudharau, nikakudharau kushinda ile pad ya period yenye huwa natupanga kama imeanza kunuka. Nimesema wajinga. Ati unaweka Big Daddy as your close friend. Hauna akili. Hey. Ndio maana hapo mna, lakini mimi ujumbe nimefungua hii live kuambia Big Daddy, bring it the fuck on. Unajifanya we ni konki master. Anika hizo vinembe unasema uko nazo. Weka. Anika. Ati anasema eti ako na sijui nini. Alafu anakuja hapo kuwachezea. Nimewaambia guys, these people to constantly wanataka kuwaeka hapa kama content. Mkuwe mkikimbia kwa live zao mkiangalia sijui, oh, mko pale mnaangalia kitu yenye. Unajua hiyo ndio kitu anafanya sahihi because they are attention seekers. They are desperate attention seekers. Both all of these people wote. Unasikia? Ati wanataka wafungue live mkuwe pale mkingoja. Eh? Alafu tena mwingine huku hii side. Oh, sijui nilifanyia nini? Alafu tena wale ma TikTok cartels wameingilia. Oh, mimi niko nayo. Alafu mnaanza kutuma pesa ni mboka. Tumesema tumechoka 2026. Kama uko na chochote cha mtu weka, mtasort baadaye, sawa? Don't waste our time. Stories za kuja tu kuambia watu, kushtua watu ati oh, niko nayo. Ule mwingine anafungua pale, oh, sasa nitafanya nini? Aweke tu. Alafu huyu mwingine ati oh, nimetumiwa. Nyo, hiyo mboka hatutaingilia. Kama mboka ya kina Cindy na kina Janabi. Hiyo hapana. Guys, don't fall into these mbokas anymore. Hata Cindy na Janabi ni mboka pamoja na huyo ndugu yake Evans. Wanafanya mboka. Cindy anaamka, anapangisha boxers 5 6 za Janabi hapo kwa stairs, wanapiga kelele na Janabi, the same cycle. Alafu kidogo kidogo Evans amefungua live, anasema vile ameshamwambianga respect sijui nini. Dakika kidogo Cindy pia anakuja hapo anawaambia vile amepigwa tumbo, mimba zimetoka, wenye wanaanza kumuonea huruma wamuonea huruma. Huko kwingine, oh, Kolo anamuofa place ya kuishi, hiyo pia ni mboka. Watu wataanza kumpatia pesa ya kumsaidia akiwa ameishi na Janabi. Nyo, nimewaambia hii platform msipofungua macho zenu, poleni, mtanyonywa mpaka mshangae.
Mtanyonywa mpaka mshangae. Acheni hao mafala wafanye ufala zao. Kama wameamua kupigana kwa hizo manyumba zao, waibu jaribuni muwache wapigane bila kupanda hizo guests zao, muone kama wataendelea kupigana. Just try and give them a blackout wakifungua hizo live zao za kupigana, and you see if they are not going to close their lives. Nimewambia, they will close their lives. They only open those lives because there are people who go there to watch them. Saa hizi nimewaambia, mkipatia hao watu blackout wakipigana, hautaona hata mtu mmoja hapo. They will never bring that content again because it is no longer giving people attention. Nimewaambia. Na hata huyo Janabi bado ako tu na huyo mwanamke huyo Cindy. Hakuna. So uliona alikataa kumpatia vitu zake kama ni separation ya ukweli. That is what they're doing on this platform. It's the same same thing. That's the same thing that Cindy did with King Master, wakanunua Harrier. Sahii wanataka kuifanya na Janabi, anunulie Janabi gari. That's what's gonna happen. Na nyinyi ndio mtakuwa mnafanya hizo vitu, mnawalipia magari, mnawalipia lunch, mnawalipia rent, mnawalipia kila kitu. Wanakuja na story ambazo wanajua zitaguza roho za watu. Unasikia? Ati anakuja na story ya domestic violence. Cindy anasema amepigwa teke mara tano, tumbo imetoka ikakuwa ectopic. Guys, nani amewahi ona tumbo ectopic yenye ni mimba ya kawaida alafu inatoka inarudi ectopic? Ectopic pregnancies are formed during conception. Umewahi kuona ectopic pregnancy yenye inatoka kwa uterus inakuja kwa fallopian tubes? Anybody in the medical field, can you help me jameni? Eh? Ati mtu anasema ako na ectopic pregnancy kwa sababu alipigwa teke. Guys, what the fuck is that? What the fucking shit is that, guys? Ectopic pregnancies are formed at conception. Mayai inaenda nje, haiendi pale huo. Kwa nini? Kwa uterus. Sasa ya Cindy naye iko special, inatoka kwa uterus inarudi kwa tubes kwa sababu alipigwa teke na Janabi. Guys, don't be stupid kwa hii platform. Wacheni kuwa fooled. Nimewaambia musikuwe fooled kwa hii platform. Nimewaambia ati alinipiga nini? Si alinipiga guys, alinipiga mara tatu tano, nimelose mimba mara tatu, amekuwa akinipiga. Hata hii ya kwanza ilitoka kwa sababu alinipiga teke ikakuwa ectopic. Eh? Hema. I've told you don't fall prey for this nonsense on this TikTok. Nimewaambia. Wana create hizi ma content, mko pale mtaanza kuonea Cindy huruma because kuna wanawake wamepoteza watoto. There are people who have lost pregnancies. They are actually going to be feeling sad for her. Uende pale utampatia 10,000 zako. Unasikia? Usikie tena eti anapigwa. Utasikia story ya domestic violence. You will feel it. Utaenda pale kwa inbox yake umwambie, "I really feel bad that you should not be going through this." Alafu unampatia pesa yako. Haya, Janabi pia anaenda anatengeneza video akilia. Kidogo kidogo wale wa Mboro protectors, "Oh, boy child, boy child, boy child, boy child," anatumiwa pesa huko nyuma, na unajua in the process anapata sugar mummy wa majuu, wale wa low self esteem, unasikia? So wako pale wanawanyonya pesa, wanacheza na pesa zenu na wanaendeleza kuleta ujinga zao kwa platform. Janabi atengeneze video aliye kidogo kidogo, Evans amefungua live, "Oh, nimeshaongelesha dada yangu, dada yangu asikii." Alafu Cindy anamjibu akimtusi tena, "Leave me alone, leave me alone, wachana na familia yangu." Kidogo Cindy anasema Kolo akiingia kwa nyumba yake atamchoma na maji moto. Kolo anasema, "Me, I want to save Janabi." Kolo ana make mboka, Janabi ana make mboka, Cindy ana make mboka. By the time wanamaliza mboka yao, kila mmoja wao ametengeneza almost 100,000 from you on the platform, and there is nothing you can do about it. Kesho wameenda kwa car dealer, wanawaonyesha gari mpya. That is the mboka on TikTok now. Mko hapa ati mmekaa hapa ati mnawawatch watu 9000, 8000, alafu mnafikiria you're wise. No, you're stupid, you're fools. I've told you. Give these people blackout. That's the same thing this idiot Big Daddy is doing right now. Anajaribu kuwapatia attention, anafungua live, anawaonyesha picha za Pesh. Si walikuwa wanatombana? Nani ajui wako na mapicha? Nani ajui wako na picha? Si walikuwa wanatombana? Kama anataka kumwanika, si amwanike. Guys, Big Daddy anajua hawezi anika Pesh kwa TikTok because account itaenda. Akitaka kumwanika vizuri, si angeshaenda Telegram. Am I right or wrong, guys? Hapo comment section. If this man alitaka kuanika Vile walianika Nyako, hawakumwanika kwa TikTok. The recordings za Nyako zilienda kwa Meru Pretty, zikaenda kwa Yeko. That's what they did. Wacheni kuzifanya hapa. Ati Big Daddy anataka kuanika, anataka kuanika nini? Shindushi, kuanika shindushi. Nimewaambia kuna kitu kama hiyo. These people are playing attention seeking games. Unasikia? Ati matako ya Pesh, unajuaje ni yake? Nyoo, akitaka kumwanika aende amwanike pali mtu ataona huyu ni Pesh na uso yake na mwili yake. Otherwise he is a coward mwenye anapiga hapa kelele kutusumbua. Na ndio umemwambia tunakungojea this time. Weka. Weka ndio tukutambue kama unajitambua, mwanaume mjinga. Ati hey, hey, kila siku. Na Pesh ni mjinga aje? Pesh hakuwahi record Big Daddy. Hey, kumbe tuna deal na fala. Hebu tucheke. Hey. Yaani wacheni niulize, unawezaje kwenda kutombana na mtu kama ule alafu unakosa kumrecord? Ai, guys, hii ina make sense aje? Unawezaje kwenda wewe unaenda kuanika kukana mtu ananikanga watu na wewe pia hujamrekodi? Nani ni mjinga hapo? Hata kunyonga, tuseme tu hiyo physically angeweza kumrekod, lakini kunyonga je? Akinyonga si angemrekod, eh? Ai, kwani watu ni wajinga?
Di mambo,
Poa, how are you?
ndio narudi online, nasikia kuna matako iko wapi?
Chekesha koma. Matako imefanya akaunti imeanguka chini, lakini sidhani kama ni ya Pesh.
Ai,
Sasa Derek.
Poa sana.
ah, si yake.
Ah, sidhani huyu Big Daddy ako tu na vitisho baridi.
Kuna kitu Big Daddy ako naye, kuna kitu Big Daddy ako naye, na hiyo pesa najua ako naye. Unaona vile anakaa akishtuka shtuka. Mimi nilisema matako iletwe tusambaze huku.
Chekesha, ati unataka kusambaza?
Hapa kuna cha feminist, Diana. It's God doing his work and you should not interact hapa. Ukiinteract na God atakasirika na wewe. Wacha watu waone kenye Mungu anaweza fanya.
Eh, umesema amefanya mambo.
Hiyo naye tutaangalia. Mie kwanza ndiye nitatumianga watu.
Mimi wacha nikwambie, hiyo kitu yenye umechoose kufanya ni sawa tu, ni yako, you are responsible for it, but what I'll tell you, hakuna kitu Big Daddy ataanika ya Pesh. Ah, kama Big Daddy ataanika Pesh, Mikebe, hebu to make nini? To make a bet ya 50,000.
Hata mwanika saa hizi juu anataka kukaa kimu blackmail, nikaa na blackmail anamtumia pesa hiyo atakulia kulia, lakini pesa zitaisha na atachoka na tutapata tu hiyo matako, tutainunua.
Hakuna mfali, hakuna. Nakwambia usiwahi, don't fall trap for that. Kolo asiwahi kukudanganya. Hao watu wakomboka wote. I told you there's nothing. Woi, waboi, neke. Waboi. Ai.
Yo,
Waboi, my heart is broken. My heart is broken, my sister.
We Tugis, usijaribu kuniletea morals hapa. Hapa hakuna cha morals.
Mikebe, angalia WhatsApp.
Unataka nikuwekee recording ya Pesha kinitusi wewe?
Oh. Nani?
Hakuna kitu hakunitusi naye. Wewe koma.
Waboi. Waboi, it's not you. Ai. Unajua nimelia mpaka ungeuliza tu, nimelia, nimepiga masimu kama Okay, sawa. Kama umesema hivyo basi wacha ni nini. I'll take it from you. Okay. Thank you, my dear. Ai. Hey, nimesikia kama roho yangu imeniuma na hiyo maneno. Sikufurahia. Yeah.
Follow ni
Thank you, thank you guys. Ebu follow Zubeida's account. Account yake iliangushwa akizoom Big Daddy. Guys, can you please follow Zubeida?
Yana mimi kulingana na hii picha. Ai, mtu hawezi nitoa hapo. Huu ni Pesh, wacha ni mute.
Hapa. Ah, hata kama ina uso, I'm telling you this is her.
Ati nani?
Nasema hiyo picha imeniangushia account hata kama haina uso, trust you me, hiyo nywele na nguo, yani it is her. Trust you me ni yeye, hata kama huyu ni yeye.
Ati it is who? It is Pesh.
Yeah, it is Pesh.
Where? Matako.
Nisha share mikebe, ingia WhatsApp.
Wewe Zubeida una share revenge porn hapa na uko na mimi.
Nimemshare screenshot ya nini? Inaitwaje kumuonesha account imeangushwa. Hiyo ya
Oh, hiyo hakuna. Big Daddy hata akinisengenya anisengenye tu. Unajua kwanza hata akinisengenya, ngoja wacheni niwaambie kitu. Mimi Big Daddy ni takataka kwangu. Wacheni tu niwaambie bila uoga. We live aseme nini? Hata ajaribu kusema nini? Yani ni mtu nimedharau. Nimedharau. Siwezi nijikute. Hata aseme nini nimesema. Hata afungue live ajaribu kunichamba, mi sichambiki na Big Daddy. Juu mi sio wanawake cheap wenye huwa na deal nao. Nyo. Mimi. Hey, I am not one of those women. Huyu deal tu na wale wanawake wa nini? Peni mbili na shilingi 3 wenye wanaenda kutombesha Big Daddy. Wanawake wa 3 bob. 3 bob women. Hey, mimi ati nitoe suruali yangu nipatie Big Daddy ati yani mimi. Afadhali basi ndovu initombe. Hey, ai, nisijikute hata tu the thought of it inafanya kichwa yangu inataka kuruka. Na Big Daddy unasema naye nini? What conversation can you have with Big Daddy? Utaongea naye nini? Utamwambiaje? Ati good morning, how are you? Umekula, umelala ama tunaongea ni because Big Daddy nini utaongea naye? Hamwezi ongea juu ya kazi na yeye, hawezi ongea juu ya development na masomo ya watoto na yeye, hizo ni vitu hajui. Huwezi ongea na yeye juu ya rent juu halipi, hawezi ongea na yeye juu ya chakula hanunui. Suruali ya Big Daddy ananunuliwa, boxers ananunuliwa, nguo ananunuliwa, lodging analipiwa, chakula ananunuliwa, vijiko ananunuliwa, bedsheets anaomba ananunuliwa, kitanda anaoda inakansoliwa, viti ananunuliwa. Huyo ni mwanaume tutaongea na nini? Tell me, what can I discuss with such a man, to be honest? Ai, si mniambie kama wanaume, mimi mniambie kama mtu kama Joboma akinifungulia live nitaogopa, nitafikiria mara mbili. Hala, Big Daddy chokora akifungua live kuniongelelea, ananiongelelea na hata permit yake ya work ndio imekuwa cancelled, haijakuwa renewed. Ii, hey! Huyo ni mtu mwenye hata asijaribu mtu ameacha, mtu mwenye aliacha bibi yake kwa hospitali kama amezaa, akatoroka, akaacha bibi yake kwa Airbnb, akashindwa kulipa Airbnb. Ndio mnataka kuniambia eti ananiongelelea? Nijikute. Nijikute. I. Taka taka. Big Daddy ni kama ile mnyambo mi unyamba nikikula maragwe na inanisumbua tumbo. Shiata. Ndio akafu eti ananidiscuss. Mimi anipatie uoga wowote. Mi nimemwambia ajaribu this time, tuko na yeye. Tuko na yeye this time, aanike kama anajitambua. Huyu ni apishe ya mamu. Oh. Haya, chukueni maiki, nimewafungulia live. Live ya Zubeida ilianguka. Guys, please follow Zubeida for me.
Mungu Baba saidia, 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 Mungu Baba
Ni follow hapo chini yako pia mimi.
Nini imefanyika?
saidia, TikTok saidia, Mungu Baba saidia.
Nini?
Big Daddy na Peshi, Mungu Baba saidia, walikulana saidia, wananikana saidia, Mungu Baba saidia, Mungu Baba saidia, Mungu Baba saidia.
Ala.
Si hatuna Mungu saidia.
Wasaidiwe kwa nini? Na wasaidie kwa nini?
Wakidiana saidia, nimepata saidia picha ya Steve Nice saidia na Makende saidia, nikashutuka saidia, Mungu Baba saidia Steve Nice saidia kwa bathroom na Makende saidia, akidinya saidia, Sugar Daddy saidia, oh Mungu saidia, ini impunity saidia.
Ah, nani huyo?
Hey.
Lakini sasa hiyo ni nini unasema? Si uongee vizuri tusikie.
Haki nimeshika tu simu yangu Diana, si watu waongea, tuko na chai.
Eh,
Naona tu Steve Nice amesimama na makende yake yote.
ah,
Yeah.
amesimama akifanya nini?
Na ye mwenyewe anashika simu ananyongesha na huku na huko sasa ameweka kamera ya kumchukua.
Mm. Ni ya kuchukua nini?
We, sio kumchukua mwili yake yote vina kitendo yenye anafanya.
Oh, yani anajinyonga peke yake.
Hey, kwa bathroom na amesimama uchi wa mnyama. Na mnyama inakuanga na nywele.
Mm.
Nikashtuka mi yake oya, watu wananishinda. Mi hata nimeamka Steve Nice sijamuona, nampata kwa simu yangu amesimama uchi. Nimeshtuka.
Ah,
Eh? Yake ni kidogo kiasi.
hizo za Peter
Nikasema Mungu Baba saidia.
hizo za Peter Kioi uliona lini?
Sitia size.
Yes, tuliona,
Wacha nikwambie mama Kuku, don't be fooled. These people are attention seekers. Hao watu watagenerate mapicha wakutumie. Nimekwambia hivi. Wewe cheza na the age of AI. You will be fooled. Don't be fooled. Utashangaa.
Lakini huyo ni Steve Nice mwenyewe, nimeangalia vidole.
Utashangaa.
Unaona MC Chris alikataa, lakini vidole zilikuwa zake, mpaka akaleta mkono akikataa, lakini ilikuwa yake, haikukuwa AI.
Mm.
Blue light ilikuwa yake, haikukuwa AI. Tunachuanga AI kama hiyo nini ya Collins, hiyo nini, hiyo mboro ya Collins, hiyo ilikuwa AI 100% sure. Hiyo kinembe ya M ilikuwa AI, lakini hizi zingine zote zenye tumeona hakuna AI hapo. Msitanganyishie AI na hao watu wameoza. Hao watu wote wameoza.
Mm.
Hata mi nashindwa huyu Steve Nice naye anaendanga upilot za ngapi?
Mm.
Lakini hey, hiyo topic ya nichikute, nimepepa kinembe, nimeweka kwa ndege kutoka Europe, nimesafirisha mpaka Germany.
Mm. Mm.
Saa hizi sasa stress ya kuwa mtu. Pesha ameongea almost 8 hours bila kumeza mate. Mama Sita amekaa tu hapo, yeye ndiye anapuliza hewa. Alafu kitu ya kushangaza, wakipandisha Big Daddy na Steve Nice wakuje waongee, ana accept.
Eh. Mm.
Anasema ni Steve Nice, nani mwenye anaangusha Steve Nice na ajui Steve Nice ni Big Daddy.
Mm.
So hizi drama tumeona imeshift so fast. Tulikuwa kwa Cindy jana tujue vile wameibia watu pesa juu tulikuwa tuko na evidence ya kwamba walikuwa wanatengeneza content. Juzi vile alikuja hapo 2 weeks ago, one month ago, akachangishia mama ya nini ya Janabi, mapati ilinunuliwa 35 sheets, walikuwa wamekuja kutafuta pesa ya fundi na cement.
Mm.
Sasa wakati Cindy amepatikana hivi na saa hizi sasa Big Daddy naye anaamuka, mnaniacha nyuma, ache na Peshi wangu.
Kikwisha. Mm.
So umeanza drama, lakini kitu yenye ilikuwa funny hapo ya kusema ya kwamba hata nini hakutaka hata hakuuliza maneno ya CT, alikuwa tu anasema niuwe, ninyonge Big Daddy, Daddy ninyonge, niuwe. Si nimecheka.
Ulijua hizo wapi?
Kumbe tena uko nyuma eh?
Eh, niambie. Mm.
He! Kumbe wewe uko nyuma, wacha nikunini.
Niko nyuma, tumekuwa kwa Sialo. Hebu niambie.
Tulikuwa kwa Charo karibu nikuja nikutoa huko, nikasema nikitoa huko utasema block mama kuku. Nilikuwa nataka kusema kucha huko, ungesema unaniitia Big Daddy naye ndiye njia ya kuenda wapi. So acha nikufanye ucheke. Unajua usiku sijalala. Mungu nisaidie, hao watu watatuua.
Ehe. Kumbe unajua, ningesema ublokiwe, kumbe unajua.
Hao watu watatuua.
Akapandwa kinembe, hata aliulizwa CD ziko wapi? Tulidinyana hiyo roho. Akapandwa kinembe, hata aliulizwa CD ziko wapi? Tulidinyana hiyo roho.
Mm.
Nyi watu inatakana mcelebrate recorders kwa hii app.
Mm. Sasa tuna hapo Hapo tuna
Sherehe mingi. Bigi, Diana, Bigi aliambia jana boss Chieva ati ataenda leo jioni kwa funguka client.
That should tell you
Decline
vile Biggie ako desperate for attention. Nimewambia. Yeah.
Maneno haikukuwa mabaya sana. Lakini
Hadi hujasikia ni vile nani alilia kemikali. Matakosimiti alilia. Wanawake hizi street.
Alilia machozi.
Mama mwenye hapa hapo mwenye anashika
Alilia kwa simu ati nani alimheartbreak.
Alilia kwa Cindy.
Alikuwa analia kama ulini heartbreak, uliambia ulienda kunidiscuss na huyo mwanamke. Hebu mwekeni hiyo record. Wewe ulikuwa wapi?
Iko wapi hiyo recording ama alikuwa anafekisha?
Iko kwa TikTok wiki hii, hebu endeni.
Ala, Zubeida, unaweza pata hiyo recording? Nikebe
Niko na hizo clip. Just clip pale.
Nani mama kuku, hebu tuweke ati kuna recording ya ati Matako Simiti akilia.
Ya unajua Mateke Simiti leo hajanipatia attention, nimekuwa busy, lakini sasa tutaipata kwa shooting. Mi nikikimbia huku shooting star na kuanga huku. So
Nasikia ati iko kwa TikTok wiki hii.
Kwa TikTok wiki hii.
Ya, okay. Ni sawa, huyo mpaka lazima alie. Lakini wacha nikwambie, unajua leo anapenda pia yeye naye anataka Captain Samir. Leo wamepata hapo, wame exchange mapenzi we.
Wewe unaongelelea na Benta, sidhani kama unajua mwenye tunaongelelea.
Ah, si ninakwambia tu zenye zimetendeka ukiwa kwa Shallow Queen, umesema umemisi vitu ninakwambia.
Nilikuwa kwa Shallow Queen. Mimi naye Samir na Benta no. Hiyo si content na subscribe tu.
Alafu kitu ingine wacha nikwambie Diana. Pia huko ya huko kwenu tumerekodi, lakini huyo mwenye alisema huyo mtoto mwenye alipata 65 million utakuja utufundishe vile huyo mtoto alipata 65 million. Sifikiria tu kukua huko. Huko pia tumekuwa pia umewahangaisha. Tukitoka huko Ati naye akapanda kwa nini?
Ngoja, ngoja.
Hebu tusikie, ngoja kwanza tusikie huyu Makena. Makena weka tusikie hiyo. Makena.
Yeah, just listen. I didn't even know. Mimi nacheza recording saa hizi. Do you know?
Ngoja, ngoja. You made it look like it's because we had a fight before. That is why we are fighting.
Kemi,
Alisema nakupigia simu mpaka saa 6 ya
Kemi, sikia, Kemi, sikia, sikia. Just listen to me for a minute. Kemi, I swear on God with my mama's grave and my five kids. Hiyo recording zinapata saa hizi.
Bianca is right here.
Hiyo recording hata huyo Bianca ndaongea na yeye akisikiza. Recording nimepata saa hizi. Si amenionyesha when she played me aka play recordings. I cannot, I'm not going to deny what I did not say, but I did not know that alikuja kusema mimi anasijua na record.
Chai Commercial break.
Issue sio wewe kukuja na recording. Issue ni wewe kusema Kemi anakucontrol, anakuthreaten mambo ya gari.
Pesh was my person. No, I did not say something like an threaten mambo ya gari.
No, you did. Tulisikiza recording.
Me na Kemi, we've not even talked about it. I just told her, hey, imefika point I felt like things were falling off the hands.
Biggie, wacha nikwambie hii, usijidefend because I'm gonna tell you, and you know why? Because iko kwa recording Pesh akisema hizo vitu alikurecord.
Well, then Ali set up. See, I don't have to run from anything.
She set you up and you said whatever you said, but it's on recording kwa TikTok.
Set up. Sikiza, hakuna mtu alimset up. Aliput Kemi in a very bad position sababu kusema
Did Ngoja Bianca, did you listen to her side? Did you listen to her side of conversation? Ama ni mimi alirecord, mimi ndo nilikuwa nasikizwa.
No, wewe ndio ulikuwa unasema.
No, ndo nakuulizaje? Bianca, I was recorded. Did you listen to her side of story? Because there was always two people conversation.
We don't care about Pesh. We care about you. Wewe ndio umetuhasa. It was you wewe ndio ulikuwa unasaidiwa. Hatuna issue na Pesh. Ndio maana vile walikuwa wanapigana na Kemi, we didn't stop being your friends because hatukuwa na vitu yote na Pesh. But wewe na kusema ati Kemi anakucontrol na kuthreaten mambo ya gari, and we know it's a lie. Since Kemi akusaidia gari, there is no day hata siku moja Kemi ashaibring up mambo ya gari.
We've not talked about the car. It was never in your conversation. I just said
To say anakucontrol.
You're not listening. Kemi and Bianca, I'm sorry that things has to be solved in this way, but kitu moja I'm trying to understand. This was somebody that I was laying down with. We met. Listen, simsikize kwanza tafadhali, please. Nobody wants to argue. Tumechoka. Sisi wote ni wazee, tunazoeka. We have things to, tuko na health issues to attend to and other things. What I'm saying is this. I might have vented to her during that time that shit escalated. Na hii ili happen after Kemi amemdrop kwa Si usikize kwanza, Kemi.
Sijawahi kuuliza story na gari. Never ever. Yani even a single day. Ati to have discussion any time kwa gari.
Sasa wewe Kemi, why did you not come and talk to me? Mbona uli overreact?
Why did I come in? I don't why? Why?
Bianca, can you just chill, man?
Ulikuwa unasema vitu za uongo. Why?
I did not lie.
Why did you lie?
I'll be responsible for my action, like I always do. If I say something that it was
Let me ask you something, Biggie. Mimi hata after nilikam tukasort story za nyumba, I gave cash at hand. Bianca hakukua. Mimi ndo nilipa pesa yangu nikakupatia 1200.
Ebu poza hapo nicheke, poza hapo kwanza, poza hapo, poza hapo, poza hapo,
Sikuongea hiyo story hata hapa kina Steve hata sidhani wanajua naongelea nini.
Ah, wanajua niliambia Jojoy.
poza hapo kidogo,
In fact, niliambia Jojoy, yeah, I don't like Jojoy.
Went ahead, told Paige the whole story.
poza hapo kidogo nicheke.
She kept dragging me about that. She kept abusing me about that money. Pesa yenye nilikusaidia nikijua ninakusaidia because I wanted you to get that house. I never, never, ever told anybody about that money. I have never talked to anybody about your story ya gari.
Ehe.
Pesa amekuwa akinitroll TikTok.
I wish
You are TikTok every day about this issue of pride.
you guys, I wish Kemi, come down.
Kujisimamia nikamwambia stop discussing me on your life because I am tired.
I'm tired.
Sorry, sugar man. Things are not supposed to be in this kind of
No, hapo you didn't do good. And then the bad thing is you lied about it. You too, like, hakuna issue.
Eh?
I mean,
Hamna issue na mbona Kemi ameni block? Bianca, you've never picked a phone and called me. All the time on text ukiniambia.
ndio nauliza tunakupigia
We are grown people, Bianca. We are fucking grown people. Like, we can have a conversation.
Imagine unapatia mwanaume pesa alafu unakuja kulia.
There's no need kuniblock ama kuoverreact.
Grown, wewe ndio unastahili kuwa grown kwenda kudanganya. The problem is the lie. Mbona hizi times zingine
Woi, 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 woi. Wanawake kupatia sponsor analia guys. Umepea mtu pesa 1200 na we tena ndiye anarudi kukudhalilisha. Hey, hey. Wacha nicheke, hiyo naye ni tamu, wacha nicheke. Ui. Hii leo tuko nijikute mande ama ni nini? Woo! Upe mwanaume pesa alafu akudhalilishe tena kwa TikTok na wanawake. Chekesha. Your whole money, your 1200 you give a man. Ebu nicheke nicheke.
Na sio hiyo tu, kusign gari pia.
Hii. Aibu. Haya, Mama Kuku, chukua mic. Kwanza wacha nicheke kicheko yangu ingine hapa.
D D D D D
Bas, hiyo ndio kicheko.
D. Pia kuna ingine Big Daddy akisema ate wa kwanza mwenye angeingia kwa box ni kipara, hata alimtumia matiti.
Ooh, hiyo iko wapi?
Next tuchezewe hiyo, iko tu hapo TikTok wiki hii.
Ehe, umesikia? Mama Kena, umesikia hiyo? Hebu leta hiyo.
Yes, D gani mikebe?
Mikebe anasema ati kuna ingine hapo yenye anasema wa kwanza mwenye angeingia box ni JB alituma matiti. Ooh!
We, acha niangalie.
Hizi ni za jana. Rita Male, sinasikia jana Big Daddy hakulala. He, we ulizia tu.
Jana hatukulala watu wangu, jana tulikuwa kimbikimbi, tukatoka mtu tulalanga na simu kwa mkono.
Hii maybe
Uko nayo nani Mama Kuku? Saa ingine unakuanga na nini?
niko naziona lakini sasa sijui ni gani D. Niko na hii JB and JB and the big connection.
Imeandikwa hiyo hiyo hiyo.
Hiyo weka.
Okay.
The wrong place. Na mimi kitu moja nilikuwa najua, but then one thing I used to say, I was fucking ruthless. Like mimi sikujali story yao kukuja kuandika kama kuongelelewa. Ah, sasa nikamwambia JB, damn. But then kuna she sent me some pictures back in the days, but ni vile saizi yeah.
Nani JB?
Me and her, we used to
Ala.
What kind of pictures were they?
talk. She used to send me some nice pictures. We used to talk.
Like nyonyozi.
Like I could call her, nimpate kwa video call. Unajua unampata kwa ile awkward moment. She's just not akipiga shower.
Akipiga shower.
Sikuwahi muona, sitadanganya. Si ati alikuwa naked, but she was probably dressing and stuff. You know,
Like amevaa kabra alafu nothing else.
yeah, you could see the twins. Ooh,
Alikuwa anakunya hivi.
twins are pointing heaven.
Acha niwaonyeshe video vyenye anaionyesha.
Unafanya. Mimi saa hizo niko kwa magoti naambia Mungu.
If it does not make me happy, let it
Ama ni back.
Acheni niwaonyeshe kidogo.
At the wrong place.
Na mimi kitu moja nilikuwa najua, but then one thing I used to do, I was fucking ruthless. Like mimi sikujali story ya kukuja kuanika kama kuongelelewa. Ah, sasa naambia JB, damn. But hata kuna she sent me some pictures back in the days, but ni vile sasa yeah, me and her we used to talk.
Nani JB? What kind of pictures were they?
She used to send me some nice pictures. We used to talk.
Like nyonyozi.
Like I could call her, nimpate kwa video call. Unajua unapata kwa ile awkward moment. She's just not akipiga shower.
Akipiga shower.
Sikuwahi muona, sitadanganya. Si ati alikuwa naked, but she was probably dressing and stuff. You know,
Like amevaa kabra alafu nothing else.
yeah, you could see the twins.
Alikuwa anakunyia hivi.
Twins are
Seriously. Corona kubaia wig unaweka kwa kichwa. Huogopi kukua mjinga?
If it does not make me happy, let it kill me.
Maze kumbe bloody fucking kina record maze.
So venye alikuwa anakutumia tu video mnapiga ma phone call, kumbe alikuwa anakurekod
Ma video call, kulikuwa na phone call. No, she didn't record me, but she recorded ali screenshot our conversations.
and then akakuja akakuanika.
So the fallout, sijui fallout ilikuwa wapi. But this sijui no, yeah. Fallout me keep on siding with Nyako. Mimi wakataka ni join hiyo team yao ya 3, but me I was like no, fuck no. Mimi first of all I was busy because nilikuwa na ile job yangu ya 7 to 4.
Yeah, ile ulikuwa unafanya ya maintenance, yeah.
So nilikuwa nakuja only after work. Yeah, maintenance. I was only coming after work. So most of the time napata ma recaps, ma hiccups and whatever they can. Na by then nilikuwa nakuja live almost probably 2-3 hours nimeenda kulala. Because kesho ni lazima nirauke.
Yeah, uko job, yeah.
So they got my, I think there's a point akakasirika na mimi sijui nini alisema. Mzee kushika hivi. Ameniweka kwa live. Ameandika chat zangu. Eh, hata Big Daddy. Alikuwa anataka nimnyongeshe. JB alikuja amewaka.
So JB ni yeye alikuanika ati ulikuwa anataka umnyongeshe. Na Pesh na yeye akakuja amewaka.
Ni alikuwa anataka kunyonga naye. Pesh akadandia hiyo story because Pesh alikuwa co-host.
Oh.
Pesh hata hatukuwa tumeongea. There was no chance of me and her.
Okay.
Pesh akafanya nini?
Akaja.
Akakuja gun blazing because of JB.
Yeah.
There was no vendetta. Hata I swear to God.
Is that where cha ukimwi ilitokea hapo?
No. Cha ukimwi ilitokea after my beef with Boscan. Unajua Boscan pia alikuja.
Boscan, lakini Boscan alisema the reason anakuitanga hivyo cause Pesh ndio walianza hiyo story.
No. No, Boscan built the name after we fall out. There was a time that she lied to people. Nilikuwa na mugshot for not showing up in court. Like I had a speeding ticket.
Oh yeah, the speeding ticket.
Sikulipia, nikaenda koti, nikapigwa mugshot.
Yeah. Yep.
Boscan akakuja akadanganya watu ati nilikuwa El Chapo na uza drugs. Mimi mtandao hakuna mtu anaweza niambia shit. Hii mtandao nimejionea. Boscan anasema mimi ni El Chapo.
So okay, hebu nikuulize, okay, so I okay, so JB akakuanika, Pesh akadadia story, and then what happened after that?
JB alikuja. No, Pesh alikuwa host wa JB.
Yeah.
So what happened after that was they were both on my case because there was few loud individuals on TikTok.
You are one of the loudest.
I was one of them. Kulikuwa Malisafi, Nyako, mimi. Hata Boscan by that hakuwa amekuja that hard like wakina Mwiti.
Akina Mwiti hao.
Mwiti pia hakuwa amekuja loud. Mwiti just used to, yeah, Mwiti alikuwa good for hire.
Mwiti alikuwa good for hire bit.
Mwiti Chira alikuwa good for hire.
Yep.
So when this whole thing break out, she brought the whole conversation. Vile mimi tulikuwa tuna flatter, but unajua definitely mtu atajiprotect. Yeye alijiprotect
Akakuanika wewe.
akanirusha chini ya basi.
Yeah, of course.
Maze pesa ndio siku hiyo hiyo recording ziko mahali, tutafute usikize.
Alikuaniwa.
Eh, alinitukana. Eh, hata huyu Big Daddy anatakaka JP. JP ampatie attention. Sijui nini. Sasa ajui nilikuwa nimeonyeshwa manyonyo kwa bra.
We.
Ajui kulikuwa na sexy smooth moments. Na unajua mimi hizo mainzi sikuwa na hiyo nguvu ya kubishana. So the TikTok way.
The TikTok way. One sided story.
One side of the story. So me, I did not even, like, I could not even come and explain myself the way I'm doing right now.
Yeah.
I was just listening and I'm like, ah, whatever, man.
Whatever. Yeah.
You guys gotta deal with it.
Yep.
So hapo.